Yesu asifiwe. Picha halisi ya hatima itarajiwayo ni picha nini?
Amen.
Halisi ya mambo yatarajiwayo. Is a true image of the future. Ni mambo halisi, yani ya mambo yatarajiwayo. Haleluya. Ni jumla ya mambo yatarajiwayo ambapo sasa ni picha halisi. Haleluya. Is a true image of the future. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ukikosa, ukishakuwa huna true image, if you don't have true image, you are lost. Umepotea, you are perish. Kwamba kama huna picha halisi kwa mambo ya kesho, umeangamia. Huwezi kuwa nini? Salama. Haleluya. Kwamba ukiwa na maono, una picha yako ya kesho, nataka nifanye mambo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba utakuwa unatazamia kwamba nataka nifike pale. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye umelenga kwenye lengo, una lengo mahususi na maono yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maono ni the true image of the future. Ni picha halisi ya mambo yatarajiwayo. Haleluya. Mahali pasipo na maono watu huangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wana maono ni wambea sana wewe. Muda wao wanatumia muda mwingi kupiga umbea, maana hawana kazi ya kufanya. Ila mtu mwenye maono we hana muda wa kupoteza, analinda muda wake. Maana mtu mwenye maono huoga na hataki kupoteza, yaani muda wake hataki kukupoteza. Kwanza ya maono humfanya mtu asichukuliwe na upepo wa kila aina.
Aina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono huwezi kumdanganya kivyepesi, maana tayari ana malengo yake kichwani, ana matarajio yake kichwani.
Amina.
Kwa hiyo huyo mtu anakuwa ameconcentrate, anakuwa ana guide, ana mwongozo wake unaomuongoza kufikia hatima yake. Kwa hiyo maono, mtu yeyote ambaye hana maono hujikuta amedumbukia mahali asipo pataka, kwa sababu hana nini?
Pataka.
Maono. Kuwa na maono, maono yanakupa nini? Yanakupa ishara mbalimbali ya hatari iliyoko mbele yako. Maana unajua nataka nifike pale. Utakapoona dalili kama hizo, ndio hizi dalili. Sasa mtu anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono humwelekeza mtu anakokwenda.
Kwenda.
Haleluya. Maana anajua mimi naenda wapi na kufika wapi pale. Kwa hiyo ataongozwa na hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni mwelekeo, nataka nifike pale, nitapita njia hii, njia hii nifike pale.
Amen. Pale.
Kwa hiyo tayari ana mwongozo wake. Kwa hiyo maono ni mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni dira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na maono ni sawa na kipofu ambaye haoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Maono yanampa mtu macho ya kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na maono anakuwa kama kipofu, anapapasa pasa ajue aende wapi.
Amen.
Kwa hiyo anakuwa rahisi kuchukuliwa na upepo wa kila aina.
Aina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
lakini mtu mwenye maono anakuwa anajua anaenda wapi. Kwa hiyo pasipo maono njia
Yote.
pasipo maono njia yote nini? Ni giza.
Giza.
Ndivyo maneno yanavyosema kwamba kama mtu huna maono, njia yote ukipita ni giza tu. Maana utakuwa hauoni, wewe ni kipofu, hujui unakoenda. Kwa lazima kila mmoja awe na maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Lazima uwe na maono. Usipokuwa na maono utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana maono, kila atakapoenda ni giza, maana hana uelekeo.
Amina.
Maono yanafungua macho, unajua unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Maono hupanua wigo wa fikra.
Wafika.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na maono huwa na fikra finyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mtu mwenye maono huwa na fikra pana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mtu ambaye hana maono ana fikra nini? Finyu.
Amen.
Maono yanakupa kuona fursa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu utakapoona kwamba una malengo kufika pale, una maono kufika pale, unaweza kuwauliza watu. Haleluya. Mikubwa. Bwana Yesu asifiwe, kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama una maono, utakuwa pale pale, miaka inaenda huko pale pale, miaka inaenda huko pale, hauongezeki.
Amen.
Lakini mtu mwenye kama jiwe huko pale pale, hauongezeki. Lakini ukiwa na maono utakuwa na mtu mwenye maono ni mvumilivu. Mtu mwenye maono ni mvumilivu. Kwa hiyo akipitia changamoto mbalimbali huwa anavumilia, maana yeye anaangalia mbele, aangalie yaliyoko mbele njiani. Haleluya. Mtu mwenye maono hawezi kuyaangalia yaliyoko njiani, anayaangalia yaliyoko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo maono ni ramani. Haleluya.